Alaikum mtazamaji wa News Update Media, nipo hapa katikati ya jiji la Mwanza na mimi ni Asha Mhina na kuletea mwendelezo wa kisa cha mwanafunzi ambaye alitakiwa aolewe kwa mahali ya shilingi milioni 2.5 kutokana na wazazi wake kupokea mahali hiyo na kutaka kwenda kumuoa, lakini mtoto huyo alikuwa amefaulu kwenda kidato cha tano kwa ufaulu wa division 2. Baada ya mkasa huo kusikia, mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha akaona si vyema mtoto huyo aweze kukatisha masomo yake, hivyo akaamua kuweza kumchukua mwanafunzi huyo na kumpeleka katika wilaya ya Ukerewe ambapo huko ndipo alipofaulu katika sekondari ya Ukerewe. Na mtoto huyo sasa hivi tunavyoongea hapa yupo katika wilaya ya Ukerewe na yuko chini ya ulinzi wa mkuu wa wilaya ya Ukerewe ili tu aweze kutimiza ndoto zake za kumaliza masomo yake ambapo ilikuwa inaenda kuzimwa baada ya kutakiwa kuolewa kwa mahali ya shilingi milioni 2.5. Mtazamaji wa News Update Media, fuatilia mkasa huu ukiwa huko Ukerewe ambapo tumeweza kushuhudia mapokezi mazuri aliweza kufanyiwa na viongozi wa kule na kuweza kupelekwa shuleni, huku matamko mbalimbali yakiweza kuzungumzwa ili tu mtoto huyo aweze kufanikiwa na aweze kuendelea na masomo yake bila changamoto yoyote.
Na isiwe kigezo cha kumharibia ndoto yake kwa sababu tu unatafuta pesa kiasi fulani cha pesa ili uweze kujikimu wewe na familia yako, kwa kuharibu maisha ya binti ambaye naye anaweza kuja kuwa na maisha yake mazuri zaidi anapopata elimu. Kwa kama mkuu wa wilaya, nimesikitishwa na tukio hili. Tukio hili limeniumiza na liwe mfano sasa kwa wale wote ambao wanakatisha ndoto za mabinti, wanawapa ujauzito, wanawaozesha kinyume na taratibu na sheria za nchi. Binti kama huyu nafasi yake kwenye jamii ni kupata elimu. Kwa umri wake hapaswi kujihusisha na matukio yoyote ambayo hayalengi kumsaidia katika kumkomboa. Na niwashukuru sana afisa maendeleo kutoka wilaya ya Misungwi kwa nia nzuri na namna ambavyo mlivyokuwa waadilifu kuhakikisha binti huyu wakati wote anakuwa mikono salama na anafika salama. Nikiri kumpokea na niwahakikishie wazazi wake binti huyu atasoma na atasoma katika mazingira safi na salama katika kipindi chote cha miaka 2. Fika bwenini anapata kitanda, anapata mazingira yake anayafahamu, lakini anaanza rasmi sasa kujiunga na shule. Mkuu wa shule nikuelekeze na afisa elimu, kwa wakati wote ambapo huyu binti amechelewa, awe na special program au program maalum za kumsaidia kuendana na wenzie pale walipokuwa wamefikia kwa sasa. Kuna maeneo atakuwa ameachwa nyuma, apate msaada wa ziada, aangaliwe kwa umaalumu wake na upekee. Muhakikishe mnamsaidia ili aweze kuwafikia kwa